Hello watazamaji wa Manyuz TV, inakuwaje? Karibu sana katika chaneli yako ambayo inakupa habari mbalimbali za burudani, michezo pamoja na kijamii. Kwa siku ya leo nataka tuendelee kuangalia mchezo wa Yanga African Sports Club dhidi ya Al Hilal ya nchini Sudani, ambapo timu ya Yanga African Sports Club ipo Sudani katika mchezo huu wa marudiano wa ligi ya mabingwa Afrika CAF katika hatua ya kwanza, wakishindania kufuzu hatua hiyo kuelekea katika hatua ya makundi, ambapo mpaka sasa hivi kipindi cha pili kimeingia, timu ya Yanga African Sports Club tayari imeshafungwa goli moja, goli ambalo limefungwa katika kipindi cha kwanza na kuwapelekea timu ya Al Hilal kuanza kuongoza katika mchezo huo. Mpaka kipindi cha pili goli bado halijarudi kutoka katika timu ya Yanga African Sports Club. Mchezo umeonekana kuwa ni mgumu kwa timu ya Yanga African Sports Club kwa sababu goli lilianza kupatikana katika dakika za mwanzo tu za dakika ya pili, lakini mpaka sasa hivi kwenye dakika za mwishoni za mchezo huu, lakini bado goli halijarudi. Na tukiangalia katika aggregate, mchezo wa kwanza ambao walicheza katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam maarufu kama Uwanja wa Taifa, waliweza kutoka sare ya 1-1 pasipo na kumpata mshindi. Na endapo mchezo wa leo atafungwa mmojawapo au Yanga African Sports Club wataendelea kufungwa goli hili mpaka dakika za 90, basi watakuwa wametolewa moja kwa moja katika ligi la mabingwa barani Afrika CAF. Na ikitokea Yanga African Sports Club ikapiga comeback katika mchezo wa leo, yani magoli mawili na kuendelea, basi itajihakikishia hatua ya kwenda moja kwa moja katika hatua ya makundi na kukutana na timu ambazo tayari zimeshafuzu kuelekea katika hatua hiyo, ikiwemo na timu kutoka hapa nchini kwetu Tanzania, Simba Sports Club, ambayo muda si mrefu ilicheza na ikapata matokeo mazuri kuelekea katika hatua ya makundi katika ligi hili la mabingwa barani Afrika CAF kwa siku ya leo. E bana, mchezo bado unaendelea, tuendelee kusubiria na tuone ni kwa jinsi gani timu ya Yanga African Sports Club inaweza ikamaliza mchezo huu kwa kupata ushindi au kupoteza. Endelea kufuatilia Manyuz TV ili kuendelea kupata habari kama hizi za michezo kila wakati. Usiache tu kusubscribe kama ni mtembeleaji mpya katika chaneli hii, na kusihi pia unaweza kudondosha komenti yako katika video hii, kulike ama kushare. Tukutane katika video inayokuja, ni kuage tu kwa sasa, chao.